Naam, tunaendelea na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nikusihi pia unaweza ukaungana nasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, TikTok. Tunapatikana kwa jina la @AzamTVTZ, lakini pia ukurasa wetu wa UTV TZ usiache kutembelea. Tumekuwa tukizungumza mara kadhaa kuhusiana na namna ambavyo tunahakikisha kwamba jamii inakuwa salama dhidi ya uhalifu wa namna mbalimbali ambao umekuwa ukitekelezwa. Na swala hili halibaki tu kuwa ni jukumu la polisi, inakuwa ni jukumu la kila Mtanzania, kila raia wa Tanzania kuhakikisha anatimiza wajibu wake kulinda nchi yake, kuhakikisha kwamba nchi yake inakuwa salama, kuwa balozi wa usalama na kuhakikisha kwamba pia amani inaendelea kutamalaki. Tutazungumza mengi hasa kuhusiana na dhana ya ulinzi shirikishi ama dhana ya kushirikisha jamii katika masuala ya kuzuia na kupambana na uhalifu na sio tu kuachia polisi peke yake, na pamoja na mambo mengine pia ambayo yanahusiana na usalama wa raia na mali zao. Tumebahatika kutembelewa na SACP David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Karibu sana kamanda.
Nakushukuru sana, asante sana.
Habari za jeshi la polisi?
Ni nzuri, habari za kwenu?
Naam, salama kabisa.
Nashukuru.
Tuanze hapo hapo nilipokuwa nagusia kuhusiana na swala la usalama kuwa ni jambo la kumshirikisha kila mmoja, sio tu inabaki kwa kazi ya polisi, na tumekuwa tukisikia wimbo wa ulinzi shirikishi na vitu kama hivyo. Ndio hilo hilo ambalo tu jeshi la polisi linasisitiza wakati huu, pengine utufafanulie. Karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru umeanza vizuri kwamba swala la ulinzi na usalama sio la jeshi la polisi peke yake. Ni swala la kila Mtanzania. Na ukiangalia dunia yote sasa hivi wanachoangalia ni kushirikisha jamii katika masuala mazima ya kubaini na kuzuia uhalifu, kwa sababu wahalifu wanazaliwa, ni zao, uhalifu ni zao la familia. Na wahalifu wanaishi ndani ya jamii. Wahalifu ni ndugu zetu, wahalifu ni kaka zetu, dada zetu, wajomba zetu, na wakati mwingine ni waume zetu, wake zetu, na wakati mwingine ni mawara zetu, ndio wahalifu. Sasa usipoishirikisha jamii wakashirikiana kwanza katika kupeana elimu ya kwanza, kuwa na malezi bora, kwa sababu nimesema uhalifu ni zao la familia. Usipokuwa na malezi bora kuanzia familia, kuanzia ngazi ya familia, ni wazi kwamba hata uwe na polisi yenye mabunduki, yenye sijui mizinga, yenye nini, huwezi kufanya chochote, kwa sababu familia imeshaharibu, imetoa zao ambalo sio zuri, zao ambalo halitambui kwamba hiki ni chema, hiki ni kibaya, nisikifanye. Kwa hiyo ni kwamba tunaishirikisha jamii itambue hivyo, na itambue kwamba malezi bora yanaanzia kuanzia mwaka 0 hadi miaka 8. Pale ndio mahali ambapo unamtengeneza mtu anayejua, mwenye maadili, mwenye kuwa na kutenda haki, mwenye kujua kwamba mimi natakiwa ni mheshimu Mwenyezi Mungu, nimjue na kadhalika. Sasa ikianza miaka 8 kwenda miaka 12, hapo sasa ndio pia unampalilia mtoto anakuwa ni mtu bora. Kwa hiyo sasa sisi tumesema tushirikiane na jamii katika kuhakikisha kwamba tunabaini na kuzuia uhalifu zaidi kuliko kupambana. Ukipambana ni kwamba umeshashindwa na gharama yake ni kubwa sana. Wewe angalia kwa mfano ilipokuja ishu ya Panya Road, hofu kubwa, watu wamejeruhiwa, wamelazwa, TV zimeondoka, sijui nini imeondoka, simu zimeondoka. Kuvirejesha vile vitu, kurejesha gharama zilizotumika sio rahisi sana. Kwa hiyo tunaona sisi jambo ambalo ni la muhimu kabisa ni la kuishirikisha jamii itambue kwamba tuna wajibu wa sisi wenyewe kushiriki katika kubaini na kuzuia uhalifu kuanzia ngazi ya familia, kutengeneza familia bora, kukemea, kuuchukia uhalifu na kadhalika.
Ndio. Sawa. Lakini ili swala la kushirikisha jamii kwenye masuala ya ulinzi na usalama sio swala jipya, ni jambo ambalo limekuwepo. Nakumbuka ilishika kasi sana hasa wakati ule akiwepo IGP Said Mwema, na tangu wakati huo tumeona ni jambo ambalo mmekuwa mkilihimiza. Kuna nini cha tofauti wakati huu pengine?
Cha tofauti, kwanza niseme ni wazi ni kwamba sio jambo jipya. Hata enzi za Ujima. Watu walikuwa wanashirikishana kulinda miji yao.
Ndio.
Ndio maana hata zamani babu zetu akiwa anatoka alikuwa anamfuata mzee mwenzake anamwambia, mimi sitakuwepo kwa siku kadhaa, naelekea sehemu fulani, kwa hiyo embu ushirikiane na familia yangu kuhakikisha kwamba inakuwa salama. Na swala la usalama sio la siku moja, sio la wakati fulani, ni swala la siku zote. Lazima tukumbushane kama viongozi wa dini wanapotukumbusha katika masuala ya kumjua Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu na kushika amri zake na mafundisho yake. Ni hivyo hivyo tunapaswa tukumbushane kila siku, kwa sababu ukisema kwamba sio jambo jipya, ndio maana unakuta wakati mwingine uhalifu unaibuka wa ajabu ajabu. Ni pale ambapo tunajisahau, tunaona na kwamba tuko salama, kumbe hili jambo ni la wakati wote na la kutumia nguvu kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi kuliko kupambana. Ndio maana tunaona kwamba ni lazima la kila siku, na sasa hivi tumeenda katika mtindo mpya. Zamani tulikuwa hatuna polisi kata mpaka ngazi ya kata, tena wenye elimu ya degree, wenye nyota moja tumewapeleka kule 2372 wako kule, lakini zile sehemu ambazo tumeona kwamba hamna polisi kata
Lini hiyo mmewapeleka?
toka mwaka jana tumewapeleka na wako kule, lakini zile sehemu ambazo zimekosekana wenye nyota moja tumepeleka askari wa kawaida 1584 kwa sababu tuna kata 3956, lakini kule Zanzibar wao wanaita shehia. Tuna shehia 388 na kati ya 200 tumepeleka wenye nyota moja na 88 ndio hao sasa tumepeleka askari wa kawaida kuhakikisha kwamba tunaenda, lakini tumewapa vitu maalum vya kwenda kufundisha jamii. Tunataka kuwa na upolisi tofauti wa kuto kutumia maguvu, wanasema kutumia nguvu laini, soft power. Ushirikiane naye, umfanye kuwa rafiki, akuelewe kwamba natakiwa mimi niwe na familia yenye malezi bora, ni uchukie uhalifu, ni ukemee, nishirikiane na jeshi la polisi, nitoe ushirikiano katika kuhakikisha kwamba uhalifu, kwa sababu nikwambie ndugu mwandishi au mtangazaji, kuna uhalifu ambao hauwezi kuzuiliwa na doria za polisi, zinazuiliwa na uelewa wa watu. Mfano, mauaji yanatokana na mapenzi. Mimi nikizunguka huko hata na Land Rover 20, kama huko ndani wewe na mke wako hamko sawa, asubuhi nitakuja kuambiwa au baada ya siku tatu kuna harufu inatoka humo, kumbe mmeshauana, mmeshakufa. Lakini mtu akielewa kwamba hata kama nimetofautiana na mwenzangu lazima kuwe na maridhiano, tuelewane. Ni sasa na jinsi viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyofanya maridhiano na vyama vya siasa. Hili jambo la maridhiano linatakiwa liende mpaka ndani ya familia zetu, zile kero mbalimbali, yale migongano mbalimbali ndani ya familia, kuwe na maridhiano, mkae muyatatue, mseme kwamba kujichukulia sheria mkononi, kuuana, kwanza mnaacha watoto, mnawacha wakiwa yatima, unatengeneza tatizo jingine, wanakosa mwelekeo, mwishoni wanaingia mitaani, wanakuwa panya road. Kwa hiyo ni tofauti, tunawaambia doria pekee haziwezi. Elimu zaidi ya kila siku ya kubadilika na jinsi dunia inavyokwenda, kwa sababu wakati ule wa Afande Mwema, of course sayansi na teknolojia ilikuwa imeshakuwepo, lakini sasa hivi imeadvance. Lakini sasa wahalifu ndio kuwa wamehamia sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi wa vijana wasomi wasichana kwa wanapita mitaani kutapeli watu kwamba tunasaidia line mpya, tunaongeza simu yako kuwa na spidi kali ya 3G, 4G, 5G, lakini anakuambia toa line yako uweke kwenye simu yangu. Kumbe ameshatengeneza mfumo kwenye simu yake, unapoingiza zile kumbukumbu zako na namba ya siri anaichukua, baadaye anakudanganya pale, anakubadilishia line yako, anaenda nayo kwambia simu usiiwashe baada ya masaa 12, uje kuwasha unakuta amehamisha kila kitu kwenye akaunti yako au muamala wa fedha. Kwa hiyo ni lazima tuende kwa mtindo huo kulingana na jinsi hali inavyobadilika kila siku.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sasa mikakati ni ipi ambayo na mipango hasa ya kuja kushirikisha jamii?
Mikakati ni kwamba tuna falsafa yetu ya polisi jamii na sisi Tanzania tuna miradi takriban 25. Mojawapo ni ya ushirikishwaji wa jamii, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii kuanzia Watoto wa shule za msingi, askari wetu wanaenda kule kutoa elimu. Kwa mfano dawati la jinsia na watoto, mnaona wanaenda mashuleni kutoa elimu, sekondari na vyuoni tunaenda, lakini mpaka sasa hivi tunaenda mpaka kwenye nyumba za ibada kubadilishana na viongozi wa dini, wanatupa ya kwao na sisi tunawapa ya kwetu, ya namna ya kwenda kwa pamoja. Lakini mbali na hiyo ushirikishaji wa jamii, tunawaambia watu waanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Polisi hawezi kuwa kila mtaa, hawezi kuwa kila kijiji. Kwa hiyo ni lazima kule chini kule kwenye kata watengeneze vijana ambao baada ya kuwachagua sisi tuende tuwape elimu namna ya kufanya doria katika eneo lao, na namna ya ukamataji salama, namna ya kubaini watu ambao wanataka kutenda uhalifu na kadhalika. Lakini pia kuna michezo kwa vijana, kuhakikisha kwamba vijana hawapati muda kukaa vijiweni mwishoni wakapanga kwenda kufanya uhalifu. Lakini katika hiyo michezo pamoja na kujenga afya, lakini pia tunaibua vipaji. Lakini kuna ulinzi jirani, kwamba siku hizi unaona watu tunajengeana mafensi sijui na nini. Lakini tuambizane wa majirani kwa majirani, wabadilishane namba za simu, kwamba mwenzake akiona kuna kitu fulani aweze kumpigia simu, bwana, naona kuna mtu anazunguka hivi na hivi na hivi. Sasa hivi kuna tatizo ambalo limeibuka. Wewe sasa hivi uko kazini hapo, mwacha mfanyakazi nyumbani, dada wa kazi, anakuja pale mtu anagonga mlango, anamwambia naomba maji. Lakini mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho anamwambia lakini wewe inaonekana hapa hata chakula hujala, nenda kanunue chips. Kienda kununua chips, akirudi anakuta nyumba imeshasafishwa. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka ulinzi jirani, watu wa majirani kwa majirani tulindane. Lakini pia hata wewe kama umejenga fensi yako kubwa, pamoja na kwamba hutaki kuchangamana na watu, basi uweke taa kwenye fensi yako ili kwenye ule mtaa, kwa sababu mwanga ni adui kwa mwizi. Ili kuwe na kwenye mtaa kuwe na mwanga na kadhalika. Tunashangaa watu wengine akijenga nyumba anaweka taa kwenye ile nyumba yake, huku nje huku giza. Hata yeye mwenyewe akija anakuta watu wamesimama pale mlangoni wanaingia naye. Sasa ndio vitu kama hivyo tunawaambia. Lakini pia kuna swala zima usalama wetu kwanza, ambao tunaenda kwenye shule za msingi, na huu mradi huu umeshasaidia sana hata vijana watoro, watoto watoro wamerudi mashuleni. Vijana ambao wanatumiwa na kaka zao na wazazi wao kwenye yale mabegi ya shule unakuta wamebeba bangi kwa ajili ya kwenda kuuza. Tumeweza wakatupa taarifa na tumewakamata na tumewarudisha wanakuwa kwenye mstari. Kwa hiyo kuna hiyo miradi mikakati hiyo tunaenda nayo. Lakini pia kwa wafugaji tuna kitu tunaita mazizi salama, kwamba badala ya wewe mwenyewe kukaa tu na mifugo yako watu wanakuja kuiba usiku, basi mnashirikiana kwa pamoja, mnayaweka pamoja, mnakuwa na ulinzi wa pamoja, mnakuta kwamba mnalinda mifugo yao yenu bila kuibiwa.
Ndio. Afande, lakini mnawezaje kutengeneza kushirikiana katika masuala hayo ya ulinzi shirikishi na raia ambao wengine wamekuwa wakilalamikia kwamba hakuna urafiki kati yao na polisi? Kwa nini? Kwa sababu yapo mazingira, kwa mfano polisi wengine wanakwenda kukamata raia bila kufuata mwongozo. Kwa mfano tu mtu anaweza akakamatwa, ndugu zake hata hawajui kama amekamatwa, hawajui yuko wapi, na matukio mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakasababisha raia kuwachukia polisi. Sasa katika mazingira hayo ambayo bado hamjayarekebisha, mtawezaje kushirikiana vizuri ama mtawezaje kufanikiwa katika shabaha yenu hiyo ya kushirikiana na raia ambao wengine wamekuwa wakiona kwamba yani raia akimwona polisi anaona kama sio rafiki bali ni adui katika mazingira kama hayo?
Kwanza tumebadilisha sana, kuna mabadiliko makubwa sana, lakini kama unafuatilia kuanzia mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Camillus Wambura alivyoanza, tumeanza na kauli mbiu inayosema nidhamu, haki, weledi na uadilifu, kumjenga askari, kumbadilisha mawazo ya askari kwamba unatakiwa utende kwa nidhamu, kwa haki, weledi na uadilifu. Kwa hiyo hata sisi ndani mwetu humu tuna mikakati ambayo askari akienda kwa jamii aonekane ni askari mpya wa Kitanzania mwenye kufuata nidhamu, haki, weledi na uadilifu, lakini anayejenga urafiki na jamii, kurudisha yale mahusiano mazuri na jamii ili uweze kushirikiana nao. Ndio tunawajengea uwezo huo. Na tarehe 21 hapa Dar es Salaam kule ukumbi wa Officers Mess kule Oysterbay, tulikuwa tunawapika au tunawajengea uwezo mapolisi kata wa Dar es Salaam, wilaya Mkuranga na Kibaha.
Lakini pia tumeshaenda mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Rufiji, Tanga na Kagera kuwajengea uwezo wao kwanza. Unatakiwa uende kwa watu ukiwa namna gani, ukiwa na sura gani, ukiwa na nidhamu ya aina gani, ukiwa na unatenda haki kwa namna gani, ukiwa unatenda kwa weledi kwa namna gani, ukiwa unatenda kwa uadilifu kwa namna gani. Na ndio maana pia tunakuwa wazi, na sasa hivi niko hapa studio, wananchi wananisikiliza kwamba tumuone askari wa aina hiyo katika mitaa yenu. Kama yupo ambaye anafanya kinyume na haya ambayo tunaeleza, basi tunaomba mtupe taarifa tuchukue hatua. Kwa sababu unajua tatizo ni kwamba sisi jeshi la polisi tunapoajiri tunaajiri mtu mzima. Ndio maana tumerudi kule kwenye familia yangu haina kwenye malezi bora. Na ndio maana kuna mradi ambao tunasema familia yangu haina mhalifu, ili kutengeneza watu ambao utawaajiri ambao hawana tabia ambazo ni za kihalifu, kwa sababu sisi hatuna kipimo cha kumpima mtu kwamba huyu kule alikolelewa alilelewa vizuri au ana maadili au sio mhalifu.
Ndio.
Tunakuja kumjua kwamba huyu hakulelewa vizuri, umeshamwajiri. Sasa namna ya kumtengeneza, kumoldi aingie katika mfumo huyo ni namna hiyo tunapokwenda kwamba tunamwambia lazima utende kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Na kama unashindwa basi tutaachana na wewe.
Afande, hebu tuzungumze kidogo kuhusu kuaminika kwa jeshi la polisi, kwa chombo cha kuaminika, kutengeneza taswira njema, sema image of the police, kwamba tusione jeshi la polisi yanatokea matukio ambayo polisi moja kwa moja yanahusishwa na yanazua mkanganyiko kwenye jamii. Kwa mfano, hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya watuhumiwa wakifia mikononi mwenu na taarifa, ripoti ambazo zimekuwa mkizitoa nazo pia zimekuwa zinaleta mkanganyiko wa tafsiri, wengine wanashindwa kuzitafsiri. Mfano, ripoti nyingine zinasema kwamba mtuhumiwa amefariki kwenye kituo cha polisi kwa sababu amejinyonga na dekio. Mwingine tunaambiwa amejinyonga kwa kutumia sijui nguo yake ya ndani na mambo kama hayo ambayo yanaleta mkanganyiko na kufanya wananchi wengine kuwatilia shaka. Katika mazingira kama hayo, kuna kitu chochote ambacho mmekifanya kuona kwamba matukio kama haya hayafanyiki mikononi mwenu?
Kwanza nikwambie, unajua mtu mwenye nia ya kujinyonga anaweza akajinyongia mahali popote. Usishangae hata humu studio kwenu humu siku moja mkakuta mtu amejinyonga humu.
Lakini kule wakiingia mnawatoa vitu vyote ambavyo
Ngoja twende. Kwa sababu hata hapa tunatakiwa pawe pa salama, sio? Sasa mtu kama ana nia yake ya kutekeleza, hata uwe smart namna gani, anaweza kafanya lolote. Na ndivyo inavyotokea. Kwa sababu tuna utaratibu. Umesema kwamba mnafanya, tuna utaratibu wa kukagua mahabusu kila baada ya muda. Na yule ni binadamu na ana akili timamu. Anakuhesabu tu kwamba kumbe huyu anakagua baada ya dakika fulani. Kwa hiyo akitoka mimi nafanya hivi. Kujinyonga haichukui masaa 6. Ni ndani ya muda mchache umekosa hewa, umeondoka. Kwa hiyo ndicho wanachofahamu na tunachosema wananchi wafahamu. Na tatizo ni kwamba watu tumejenga vitu ambavyo kutokuamini. Yaani kuona kwamba yani kile ninachoamini mimi mtangazaji au mimi Sime, basi na wengine wakiamini hivyo hivyo, kwamba wao wanaamini kwamba hawa huyu lazima
Kwa mantikio maanake ni kwamba mmekubali kwamba haya yanaweza kutokea.
ameuawa, amefanya. Yanaweza katokea, mtu anaweza kajinyonga, na
Na kwa hiyo kwa mantikio tutarajie pia yanaweza katokea wakati mwingine.
hatutarajii kwamba yaendelee kutokea kwa sababu tunaendelea kuboresha. Ndio maana serikali inajenga vituo vyenye standardi za kimataifa ambazo mtu hataweza kujinyonga. Kwa hiyo hili ni swala pia la serikali. Naona vituo class A zinajengwa. Pale Mtumba kinajengwa kituo kikubwa vizuri sana, kizuri sana. Sehemu nyingine zimejengwa vituo kama hivi ambavyo viko standard. Kwa sababu haya matukio sio kwamba yanatokea Tanzania tu, yashatokea kwenye nchi za wenzetu na wakatafuta standard za kimataifa za vituo vya polisi, na ndio huko serikali nako kwenda. Kwa mfano tumeongezewa, serikali ya awamu ya sita imetuongezea bilioni 30.5 kwa ajili ya maendeleo, miongoni mwao ni kujenga vituo vya polisi vyenye standard za kimataifa ambazo mtu akiingia mle hawezi kujinyonga. Kwa hiyo ziko jitihada za kuondokana na hilo jambo lisiweze kutokea. Kazi inafanyika na hatupendi mtu Aje kituoni ajinyongee pale. Lakini pia hilo la kujinyonga, ukichukua idadi ya ambao mnajinyonga huko mtaani na ambao wamefanyia polisi ni wachache sana. Kwa hiyo lazima ni jambo ambalo la kufanyia kazi pande zote.
Kwa afande, kwa mantiki hiyo ni kwamba moja ya jitihada mlizozifanya kuhakikisha kwamba haya yatokee ni kufanya utaratibu wa kujenga vituo vipya vya polisi.
Sahihi kabisa, na kuweka mifumo ya ukaguzi imara, ya ukaguzi, ya usimamizi, kuhakikisha kwamba kama tulikuwa tunakagua baada ya dakika 10, basi iwe kila baada ya dakika 2. Lakini sasa lazima uwe na manpower ya kutosha. Na ndio maana serikali imetoa pia kibali cha kuajiri. Tumeajiri 4100 na ili kuongeza idadi ya tupate watu watakao kuwa kwenye shift ya kukagua. Lakini hata Aprili wanaenda wanafunzi wengine kujiunga na jeshi la polisi, tuongeze manpower ili kuhakikisha kwamba watu hawajinyongi ndani ya kituo cha polisi. Kwa hiyo ipo jitihada ya serikali inafanya, inaliona hili sio tatizo la polisi peke yake, ni tatizo la jamii ambalo pia linatakiwa lishughulikiwe na serikali katika kutoa fedha, na wanatoa. Tunaona kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tunategemea mtu akija kituo cha polisi akiwa pale basi asijinyonge. Lakini pia na sisi wananchi tuna wajibu wa kuwaambia ndugu zetu, ukipatwa na tatizo solution yake sio kujinyonga. Usubiri, kuna hatima yake, sheria ipo, sheria ziko wazi, sio kujinyonga. Watu waondokane na misongo ya mawazo kwamba wewe ukipatwa na tatizo, na ndio maana walimu wetu zamani walikuwa wanatuambia hata upatwe na tatizo kubwa kiasi gani usitembee kichwa chini miguu juu. Waambie wa familia yako kwamba hata upatwe tatizo gani, sio kujinyonga. Kwanza kujinyonga ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukishajinyonga, ndio maana hata viongozi wa dini hawafiki kuja kuzika. Kwa hiyo watambue hivyo, na akitambua hivyo hata ingia kwenye masuala ya kujinyonga. Yeah.
Vipi kuhusiana na matukio ya polisi kuhusianishwa na matukio ambayo yanakiuka maadili yenyewe ya polisi, mfano vitendo vya rushwa na vingine?
Anashukuru swali zuri nalo. Kama nilivyosema awali, unapomwajiri askari polisi unaajiri mtu mzima ambaye amelelewa katika maadili tofauti. Bahati mbaya dunia ya sasa hivi haiangalii huyu mtu makuzi yake alikuwaje. Kwa sababu ukiniona mimi Sime najihusisha kwenye rushwa, kwenye maadili ambayo ni potofu, sio kwamba nimeanzia polisi. Nilianzia huko nilivyolelewa. Kama mimi kweli nilijengewa hofu ya Mwenyezi Mungu juu ya mema na mabaya, nitaenda hivyo hivyo. Hata kwenye maandiko anasema mfundishe mwanao mambo mazuri, njia nzuri, naye hata iacha hata kizeeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado tunatakiwa tuende kwa jamii. Jamii itengeneze kitalu. Familia ni kitalu cha kutengeneza watu wema, waadilifu. Ndio maana hata kwenye serikali unasikia wanasema mbadhirifu, sio amehujumu hiki. Ni kwa sababu kwenye kitalu tumetoa mbegu mbaya. Ukitoa mbegu nzuri utapata taifa, watu watendaji wazuri, taifa zuri. Na kama usitegemee we baba, kama unavuta bangi, utegemee uzae shehe au padri, lazima atarithi hivyo hivyo. Kama ni mlevi, mwizi, itakuwa ndio hivyo hivyo. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa mtu akitaka kuoa alikuwa anauliza kwa unaenda kuoa familia gani, ukoo gani? Hiyo ya watu wezi, hawana maadili. Kwa hiyo jambo lolote lile unaloliona, uone polisi kwamba ni mla rushwa, anatenda sivyo halali, asiyofanya sijui nini, ujue ana misingi mibovu ya familia. Wewe umekuwa mtangazaji mzuri sio kwa sababu umekuta studio nzuri, ni namna ulivyolelewa, ukaanza kusoma, ukasimamiwa kusoma. Kwa sababu hata sasa hivi watoto wetu ukiangalia nyumbani, hata wewe nikikuuliza pale ndani kwako umejaza CD za nini? Za mambo ya Mungu au za CD sijui za nini? Michezo ya kuigiza ni mizuri, lakini kama inachukua nafasi kubwa ya maisha. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi nyumbani, sasa hivi ikifika kipindi cha taarifa habari, watoto wanakuacha sebuleni, wanaenda nje, lakini utasikia kwamba ule mchezo fulani ukianza uniambie. Sasa kama ukiona tunaanza kulelea watoto kwa namna hiyo, tegemea ndio utapata polisi ambaye mla rushwa, Hatendi haki. Utapata mtendaji wa kata ambaye mla rushwa, hatendi haki, hazingatii maadili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunalea kwa namna hiyo. Tukilea vizuri utapata polisi mzuri.
Sasa
Lakini mmekuwa mkichukua hatua gani pia?
Yeah.
Kati ya taasisi ambayo inachukua hatua kali na watu wanaofukuzwa kazi, polisi tunachukua hatua kali sana. Tungekuwa tunatangaza hata ya maneno ya kusema polisi sijui nini wanateteana, sijui kuna nini, sijui.
Sisi raia hatuoni, lakini au mnafukuza kimya kimya.
Mnaona, lakini hamtaki kusema.
Binafsi
hata marafiki zenu ambao wamesoma, kuna wengine wameshafukuzwa na mnajua.
Mimi Afande alikuwa ukiona wanahamishwa wanapelekwa sehemu nyingine.
Majirani zenu mnajua. Sio hivyo. Mimi naomba uniandalie kipindi kingine mimi nije nikuambie takwimu. Kwa mfano miaka 5 tumefukuza wangapi?
Ndio.
Ni wengi sana. Na ukiwaona wakishafukuzwa anasikitisha kwa sababu amekosa mkate wa kupeleka nyumbani. Na ndio maana tunasema tuanze chimbuko la kuwajengea malezi bora ili wasije wakafukuzwa kwa aibu. Kwa hiyo swala la kupata askari mwadilifu, mwenye nidhamu, mwenye weledi ni swala linaanzia kuanzia ngazi ya familia. Na hata sheria zilitungwa sio kwamba mtu anakuja kuharibikiwa akiwa kazini au sijui wapi. Anaharibika kuanzia huku chini. Tafuta historia, angalia mtu, angalia vijana wote wale. Kwa mfano sisi tunavyohoji wahalifu, wakati mwingine tunamhoji, hebu tuambie ulianza lini kuiba? Akikueleza utasikia mimi nilianza kuanzia sijui kuiba sukari, sijui kufanya nini, mama nikiweka hivi anachukua hivi. Ulikuwa unakemewa? Hapana. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo. Lakini sisi jeshi la polisi tunasema kwamba tunarudi kwa jamii, sisi wenyewe ni jamii, tunarudi tunakumbushana, jamani, kuna mahali tukengeuka. Masuala ya mmomonyoko wa maadili, kwa mfano uhalifu wa mauaji ya wivu wa mapenzi, kubaka, kulawiti, ndio sasa hivi yaliyo mengi midomoni mwa watu na kwenye vyombo vya habari. Masuala ya rushwa, tunashukuru serikali inapambana sana, inaendelea kushuka, lakini tukumbushane kwamba tuanze na malezi bora, lakini kuchukia uhalifu, lakini pia tushirikiane kuzuia kwa wale ambao wamekengeuka.
Sasa afande, katika hilo hilo, jamii sasa hivi imekuwa ikipata changamoto kipindi cha hivi karibuni, zungumzia watu wa hasa hasa watu wa Dar es Salaam kutokana na uhalifu wa makundi. Nikizungumzia hivyo najua unafahamu kuhusiana na kundi la Panya Road. Polisi imefikia wapi katika kudhibiti makundi haya?
Nashukuru ni swali zuri, lakini mara nyingi nikiuliza polisi imefikia wapi huwa napenda kusema hivi. Ni vizuri tukaulizana jamii kwa pamoja, jamii kwa maana ya polisi, kwa sababu falsafa ya polisi jamii inasema polisi ni watu na watu ni polisi, kwamba tumefikia wapi.
Lakini wewe ni msemaji wa polisi.
Ya, nakuja huko. Kwamba swala la watoto kukengeuka kuwa panyarodi, kama nilivyosema ni swala la familia. Nashukuru kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alifanya mambo mawili: kusimamia sheria, lakini kurudi kwa wananchi kwenda kuwaambia kulikoni, tufanye nini, na wananchi wakaipa support jeshi la polisi, na ile uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana sasa hatutaki kurudi kule, ndio maana tunasema lazima tuishirikishe jamii zaidi. Tumefanikiwa, umesema tumefanya nini? Tumeshirikisha jamii zaidi. Jana tulikuwa kule Zakhem, ukisikiliza maswali wananchi wanayouliza, ukisikiliza maoni wanayotoa, wanataka tushirikiane zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumeenda zaidi kwa wananchi, tumewashirikisha zaidi, lakini tumeendelea kusimamia sheria zaidi. Kwa sababu mtu mwingine akisikia polisi jamii anafikiri tunaacha kusimamia sheria. Sheria ziko pale pale, lakini kuishirikisha jamii ni namba moja. Tunazuia zaidi. Tumesema tunataka tuzuie zaidi kuliko kupambana. Kupambana ni dalili ya kushindwa. Na hatutaki kushindwa kwa sababu Watanzania ni wengi, tena Watanzania wema ni wengi wanaopenda kushirikiana na jeshi la polisi, wanaochukia uhalifu, wazalendo ni wengi sana, na kila mara tumepigiwa simu, Lini na wewe utakuja katika mtaa wetu uweze kutupa elimu? Na bahati nzuri mkuu wa jeshi la polisi anatuma timu, kamishna wa polisi jamii umemwona anaenda kwenye mikoa niliyoitaja ya Arusha, Kilimanjaro, wapi, akiambatana na maafisa wanaojua kutoa elimu, wanaenda wanatoa elimu. Kwa hiyo tumejikita sana kwenye elimu kwa watu kuanzia mtoto wa shule ya msingi, sekondari, wanavyuo, viongozi wa dini tunawashirikisha sana, mnaona tunawashirikisha sana, ambao tunashukuru sana sana viongozi wa dini wanatusaidia sana, wazee maarufu katika mitaa na kadhalika, watu wema wanatusaidia sana na tunapata sapoti kubwa, na mnaona jinsi wahalifu wanavyokamatwa, silaha zinakamatwa, nyara za serikali zinakamatwa, watu waliofanya matukio ya ajabu. Kuna watu walifanya matukio ya ajabu hapa Dar es Salaam, watu wakapiga kelele, lakini askari ambao ni waadilifu, wenye nidhamu, wenye weledi wamefanya kazi kubwa, wamewakamata. Kule kanda ya Ziwa, mauaji ambayo yanaendelea kule, mauaji ya kishirikina, wamefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na jamii, wamekamatwa na wako mahakamani. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukasema jeshi la polisi limefanya kwa kiwango kikubwa, na hata tunapokutana na askari wenzetu wa polisi kutoka nchi nyingine wanajifunza kwetu, wanatuuliza mnafanyaje. Hata wale ambao wana teknolojia kubwa sana wanasema Tanzania, jeshi la polisi Tanzania linafanya kazi. Na wewe ndugu yangu kwenye chombo hiki cha habari, ielimishe jamii. Askari wao wa Tanzania wanafanya kazi, wawaunge tu mkono, wataona maajabu ndani ya serikali ya awamu ya sita.
Kamanda, umegusia hapo swala la ukamataji. Hivi utaratibu wa askari ama kamanda kumkamata mtu unakuwaje kwa hapa nchini?
Kwanza nikwambie, sheria pia inasema raia wa kawaida anaweza kumkamata mtu pale anapomuona anajiandaa kutenda uhalifu au ametenda uhalifu, na akimkamata sio kumuua, kumpeleka kituo cha polisi ili mkondo wa sheria ufuate. Na polisi hivyo hivyo, nikikuona unavuta bangi, sio nirudi eti nikatafute hati ya kukamatia nije kukamata. Sasa utakuta umeshaondoka na bangi yako, umeshaenda kuvunja nyumba ya watu. Kwa hiyo nikikuona unatenda uhalifu nitakukamata wakati huo huo. Kuna matendo ambayo, matukio ambayo pia natakiwa ni ombe arrest warrant. Lakini kuna mengine hivi, kwa mfano umepata taarifa kuna jambazi amesharudi, tunadhani ile silaha ameingia nayo ndani, useme niende kumtafuta hakimu, nianze kutafuta arrest warrant. Kwanza mtapiga kelele, si tumewaambia kwamba ule mhalifu yuko hapa tayari na ile silaha, alafu wameenda kutafuta sijui. Kwa hiyo mazingira ya sheria inasema unaweza ukamkamata mtu bila kuwa na ile, watu wengi wanasemaga arrest warrant au hati, kwa Kiswahili ni hati ya kukamatia. Kwa hiyo yako mazingira hayo. Kuna mazingira ambayo unaweza ukatafuta hati ya kukamatia, kuna mazingira ambayo ni ya hapo kwa hapo, lazima nifanye kazi na nifuate sheria inaniambiaje. Baada ya kukamata hivyo inatakiwa nifanye nini, nifanye nini, ili baadaye nikimpeleka huyu mahakamani ile kesi yangu isiende ikafia kule, kwa sababu nilikosea taratibu za kisheria.
Nazungumzia pale ambapo askari anapaswa kumwambia mtu kosa lake. Utaratibu huo upo pale ambapo
Utaratibu huo upo.
Umekuwa ukitekelezwa vipi?
Lakini kuna kitu fulani labda nitoe ufafanuzi. Katika ukamataji tunawafundisha askari wetu hayo kwamba kumshika sijui begani, wewe umeko chini ya ulinzi, nimekukamata, ipo na inaendelea. Lakini kuna matukio ambayo huwezi ukafanya hivyo. Kwanza ukifanya hivyo we utakuwa maiti, kwa sababu wahalifu wengine unakuta wako wana silaha, wengine ni wakorofi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaenda na mazingira jinsi yalivyo. Kwamba tunamfundisha huyu askari lazima uende na nguvu kulingana na nguvu unayopokea, proportionality. Lakini sheria inaniambiaje katika ukamataji? Ile legality, je, huyu na ninachofanya mimi sheria inanipa baraka? Kwa hiyo accountability, kwamba nitawajibika kwa matendo yangu napo. Kwa hiyo vitu hivyo tunawafundisha, lakini pia necessity. Je, hii nguvu nayotumia kweli inahitajika? Ina thamani katika kukamilisha hiki ninachofanya? Kwa hiyo tunafundisha hawa askari na ndivyo tunavyokwenda. Na jinsi tunavyo Tunaendelea, tunazidi kuwafundisha askari wetu, tunazidi kuwaambia ni namna gani watu wanatakiwa watendewe. Kwa mfano siku hizi kuna swala la haki, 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 haki. Na kwa bahati mbaya wakati mwingine haki inazungumzia zaidi upande mwingine. Ukiona askari amepata dhahama, amepigwa, amekufa, amepigwa risasi, amefanya nini, ameshambuliwa na mhalifu, utasikia mtu anayezungumza. Lakini haya yote ni katika kuelimishana kwamba haki izungumziwe pande zote. Kwa hiyo hilo lilosema kwamba zile taratibu zinafuatwa, zinafuatwa. Zinafuatwa na ndilo tunalowafundisha kila mara, tukiwapeleka vyuoni tunawafundisha, wengine tunawapeleka nje kuwafundisha hayo, lakini katika mafunzo kazini tunafanya hayo ili kuhakikisha kwamba basi pale tunapotenda kazi zetu tuweze kuzitenda kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa haki za binadamu. Tatizo kubwa, unajua wahalifu nao wana mtindo mmoja kwamba wengine wanakazana zaidi kuisema jeshi la polisi kwa sababu wanajua ukishalififisha nguvu jeshi la polisi basi umepata nafasi ya kutekeleza uhalifu wao. Kwa hiyo na hilo nalo tunaliangalia, lakini wananchi watazidi kuona jinsi tunavyotenda kwa kufuata hizo sheria na kutenda haki, na waone kwamba kile wanachohitaji basi ndivyo kinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Na Mafonde, kwa kumalizia, una lipi la kuambia Watanzania sasa kwa ujumla kuhusiana na jambo hili la kushirikishana kwenye ulinzi? Karibu sana.
Nizidi kuwaambia Watanzania kwamba tupo, tunataka tushirikiane katika kubaini na kuzuia uhalifu. Tusisubiri kupambana. Uwezo tunao Watanzania, wahalifu wanaishi miongoni mwetu, ni ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, waume wa watu, wake za watu. Tushirikishane, tukiwa na malezi bora ndani ya familia, tukiuchukia uhalifu, tukikemea. Kwa bahati mbaya dunia inapita katika kipindi ambacho ni kibovu, tunakisema hivyo kwamba yule anayefanya mambo ya ovyo ovyo ndio anayeshabikiwa. Lakini anayezungumza mambo yaliyonyooka ya kisheria ya kufuata haki hapigiwi makofi wala haangaliwi. Angalia hata kwenye mikutano ya dini, wakati mwingine unaweza kukuta watu wala, lakini aende mtu ambaye anaporomosha maneno ya kashfa, matusi na nini, hapo ndio watu wanashangilia. Ndivyo dunia inavyopita, lakini ni jambo ambalo lazima tuelimishane, tuelewe kwamba tunataka tuwe na nchi yetu ambayo inaendelea kuwa ya amani, utulivu, usalama na mshikamano, lakini lazima tushirikiane wote wote, kwa kila mtu kwa nafasi yake, tushirikiane kuzuia uhalifu kuliko kusubiri kupambana. Wapokeeni polisi kata tuwaletea, mfanye nao kazi ili mitaa yetu iwe salama, ili biashara zetu ziwe salama, ili shughuli zetu zote, wanafunzi, watoto wetu waende shuleni salama, ili Tanzania yetu kama alivyosema iendelee kuwa ya amani, utulivu, usalama na mshikamano. Nakushukuru sana.
Asante sana Kamanda, shukrani sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Ni SACP David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, tukizungumza naye kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na usalama wa raia na mali zao, hasa inapohusika suala la kushirikishana kwenye masuala ya usalama. Naitwa Goodluck, niko na Hilda, tutarejea baada ya mapumziko.